Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Asalamu alaikum, ndugu zangu Waislamu. Tunaendelea tena katika kipindi chetu kile kile cha kila siku katika media, katika YouTube channel yetu, na usisahau kusubscribe katika channel yetu. Somo la leo ambalo nataka nikukumbushe tena, nilifundisha sehemu ya kwanza kwa habari ya kukumbuka wazazi wako, kutunza wazazi wako. Watunze wazazi wako wangali hai, watunze wazazi wako bado wakiwa wanaishi katika dunia. Usiwe mtu yule ambaye anakumbuka wazazi wake tayari wakishakuwa wamekufa. Ziko baraka ambazo za kuwatunza wazazi wanapokuwa wako hai. Ziko baraka za kuzinyakua kwa wazazi pale ambako bado wanakuwa wanaishi. Unazinyakuaje hizo baraka? Kwa kutenda mema. Wewe unanisikiliza na wengine wengi, marafiki ama majirani unaowafahamu. Kuna wengine makanisani ni wepesi kutoa misaada. Kama kanisa likiwa lina ujenzi, utasikia mtu anatoa mabati 100, mtu anatoa simenti 50, mtu anatoa matofali 20, mtu anatoa mchanga, mtu anatoa pesa, ananunua vyombo vya kanisa, setting nzima ya vyombo. Lakini ukifuatilia, ana wazazi wake, ana mama yake hana chakula, mama na maisha magumu, baba na maisha magumu, lakini makanisani ni wa kwanza kutoa michango, yaani ndio wa kwanza kabisa makanisani, tena mnakaa viti vya mbele, lakini wazazi wenu mnawanyanyasa. Yaani kanisani tukiwaona ni kama malaika amekaa kanisani. Yaani hatuwezi kukuzania kama ni wewe uneto ambaye unatoa michango kanisani, unajifanya kipaumbele kwenye mambo ya Mungu na wazazi wako na wanyanyasa. Wazazi wanaishi maisha magumu. Unatoa masimenti kanisani kujenga nyumba ya Mungu, lakini wazazi wako mpaka leo wanaishi kwenye nyumba za mbavu za mbwa. Yaani kuna nyumba ambayo anayoishi mzazi wako, tukiangalia na suti unayovaa mpaka tunajiuliza huyu mzazi anaishi kwenye banda la kuku ama anaishi chini ya mwembe. Yaani kiasi cha kwamba mvua ikinyesha maji yanaingia ndani kama kambale anaogelea ndani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hakuna Mungu atakayekubariki wewe kama unachangia mambo ya kanisani, unajifanya kanisani kuchangia sana kanisani, na wazazi wako wanateseka, wanaishi maisha magumu. Wengine wanakumbuka wazazi wao wakishafariki. Yaani mzazi amefariki ndio unamnunulia jeneza la bei, yaani jeneza la gharama, unanunua jeneza la mamilioni, lakini mzazi amekufa hata kwa njaa. Mzazi amekufa yani kwa kukosa chakula tu, lakini kwenye msiba unapoteza pesa nyingi. Eti ni mama yangu, ni baba yangu. Mbona kipindi yuko hai au kumthamini? Au kumthamini kipindi yuko hai? Au kumvisha kipindi yuko hai? Unamnunulia suti ya gharama, unamnunulia nguo ya gharama, yaani kwamba kwenye jeneza anazikwa na nguo ya gharama, kiatu cha gharama, anazikwa na vitu vya gharama, lakini kipindi yuko hai, huyo marehemu aliyezikwa na suti ya gharama, baba yako uliyemzika na suti ya gharama, alikuwa hata mavazi hana. Umemzika na jeneza la gharama la mamilioni, lakini huyo mama huyo baba hata nyumba yenyewe ya kulala maskini alikuwa hana, nyumba yenyewe mbovu, choka mbaya, lakini jeneza umemchongea la gharama. Kwa faa nini? Uwezi ukapata baraka. Mjali mzazi wako akiwa hai, acha kielele cha kumkumbuka akiwa amekufa. Hakuna baraka. Watu wengi mnajifichia hapo. Mtu akifa, baba akifa, mama akifa, ndo mnalia sana, yaani ndo wa kwanza kuomboleza. Mtatoa mahela yenu yote mlioyaficha benki huko, ndo mtayatoa siku hiyo kwenye msiba, ili muonekane kwamba ni msiba wa bosi fulani, ni msiba wa meneja fulani, baba yake amefiwa. Mnaficha ficha aibu kwamba huyu ni baba wa fulani, huyu ni baba wa fulani, kujiinua inua kwamba muonekane kwamba mlikuwa mnapenda familia zenu. Lakini kipindi wako hata yule marehemu angeweza kufungua kinywa msibani akaongea, sidhani kama hata uso wako ungeuonesha msibani. Tubadilike watumishi wa Mungu, ili Mungu atubariki, tuishi maisha marefu, tuwasaidie wazazi wetu.
Tuwabebe wazazi wetu, angalau tuwapigie simu, tuwajulie hali. Huko mjini yeye yuko ushago, mtafutie simu pia huko ushago, mnunulie angalau, unampigia mama, umeshindaje, mjulie hali, mtumie hata hela ya sukari, mtumie hata hela ya chumvi, atashukuru hata kwa kidogo. Manake yeye, kumbuka, mama alilala njaa, wewe ukashiba. Aliteseka ili wewe uwe na maisha mazuri ulionayo leo. Ni mama aliyeumia miaka iliyoisha, lakini wewe leo uko vizuri. Mkumbuke pia mama, umweke sehemu nzuri. Amen. Ubarikiwe, nikutakie siku njema.